Leo kivumbi. Hii ndio Young African, ndio ukubwa wa klabu ya Young African, sio mchezo.
Mtazamaji wa MustLead TV, jina langu ni Saumu Mwali. Karibu katika kipindi cha michezo. Leo tumetembelea katika tawi la Kiwangwa.
Kiwango.
Tupo na mashabiki mbalimbali mnaowaona hapa. Tumekuja kufanya mahojiano mawili matatu kuelekea katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa jina naitwa Isa Abdalla Mlenga, ni shabiki lialia wa Yanga Afrika, mtaa wa Mtongani Kiwangwa. Tunawakilisha mashabiki wa Yanga.
Kesho tarehe 28 Jumapili ni fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambao mchezo huo unategemewa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Je, unaichukuliaje fainali ya kesho ama unaizungumziaje mchezo huo?
Sawa sawa. Ni mchezo mgumu, lakini tuna imani na kikosi chetu. Kikosi tunacho kizuri, viongozi wamejipanga vizuri, mpaka kiongozi mkuu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan katoa tiketi shilingi 5,000 na katupa na ndege tukalichukua kombe Algeria. Tumejipanga vizuri, kikosi tunacho vizuri. Kwa kweli tupo vizuri na mashabiki wa Yanga. Sisi tunajiita mashabiki wa Yanga wenye fainali yetu ya CAF. Unaelewa? Toka nizaliwe 1999 kwa mara ya kwanza naishuhudia fainali kesho.
Jamani makofi, jamani makofi.
Toka nizaliwe narudia tena kwa mara ya kwanza, sijali historia hii, fainali naiona mwenyewe Taifa kwa Mkapa kesho na kwetu.
Sawa kiongozi.
Nishakata tiketi, tiketi iko tayari, kesho Taifa hapo naenda kushuhudia fainali. Hata kama nikiwa na kizazi changu nitawasimulia nimeshuhudia fainali, kikosi akiwa Diarra, namba 2 akiwa Dickson Job, namba 3 akiwa Bwana Kibwana Shomari Mluguru hapo, namba 4 nampanga mtoto kutoka Zanzibar Ibrahim Abdalla Baka, namba 5 nampanga Mwanyeto, namba 6 Yannick Bangala Litombo, namba 7 nataka winga yule Mwarabu anatakiwa atapike kesho saa 10, namba 7 napanga Jizi Dukaperi Morocco, namba 8 namaliza shughuli Mudathir Yahya, namba 9 napanga jini hilo linaitwa pa.
Tiketi yako hapo ulinipaga hii. Hii tiketi yako. Oh! Oh! Mama mtukufu yule. Aye baka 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 mama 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 mama. Ay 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 ay. Ay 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 Litombo mama yangu. Winga. Kiti la kisinda mama mama. Kike. Ay ay ay. Ay ay. Pa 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 pa. Pa pa pa. Azizi mafungu.
Nambari 10 kwa sababu nataka nimiliki mpira.
Azizi.
Kesho niko Taifa namiliki mpira. Kesho niko Taifa namiliki mpira. Namweka mtoto kutoka hapo Magome, Shwaboy nambari 11 namaliza shughuli. Nambari 11 Kennedy K Musonda.
Musonda, Mzambia, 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 Musonda, Musonda.
Yani hapo Mwarabu saa 10 ikifika, dada naomba urudi tena hapa. Musonda huyu akipiga sisi anafanya hivi chwa. Mayele yuko wapi? Pale. Nambari 9. Hiyo shughuli imeisha. Hapo sasa tunapanga kikosi chapo, tunapanga kikosi cha Algeria, tunaenda kudefense, tunasubiria matende zetu hapo kutoka Zanzibar, tunachukua mwali wetu, tunamletea Mama Samia bungeni.
Halua, halua, halua baba.
Mimi naitwa Jafari Jihadi Mwikondo Mtema, ila maarufu Mabunye. Na Mabunye nimeyapata kwa sababu ya mpira. Yaani natoka hapo mpaka Taifa kwa sababu ya mpira Dar es Salaam Young Africa. Na mimi nasafiri kila mkoa. Yaani kila mkoa mimi lazima niende kaangalia Yanga.
Huyo ndio Jafari Mabunye.
Wewe ni unaonekana ni shabiki gwiji wa wananchi da Young Africa. Je, unaizungumziaje fainali ya kwanza ya shirikisho barani Afrika inayopigwa hapo kesho tarehe 28 katika dimba la Benjamin Mkapa?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuliomba sana hii finali, tuliomba sana. Na tulitaka Waarabu wale kwa sababu alikiswaso hako. Wa jamaa walitufunga goli 4 kwao. Yaani kiswaso tunakilipa kesho, alikiswaso hako.
Kesho kisasi lazima
Kiswaso kesho tunalipa Benjamin Mkapa saa 10. Mimi naomba tu washabiki wa Yanga hapa Kiwangwa tujitokeze kwa wingi hapa kwenye tawi letu.
lazima. Ndio. Ndio.
Tunaondoka saa 1 asubuhi kwenda kulishangilia chama letu la wananchi.
Ndio.
Na nawaambia tu kumkosa Khalid Aucho sio tatizo kabisa.
Ndio. Sio tatizo.
Yaani tutegemee mchezaji, sisi tuna wachezaji bora kabisa katika Young African.
Unaona Shwaboy. Wewe una yani
Ndio naambia dadangu lingine.
Ona mtoto Aziz Ki.
Kosa Khalid Aucho katika mchezo wa kesho. Je, unaizungumziaje timu ambayo unaenda kukutana nayo kesho? Na kwa sababu watu wanasema usidharau timu. Wewe kama ni shabiki, Khalid Aucho hayupo. Je, unaizungumziaje timu ambayo unaenda kukutana nayo kesho?
Mimi nakwambia tu dadangu, nikwambia kitu kimoja. Kama unakumbuka mechi na Club Africain kule Tunisia.
Ndio.
Tulimkosa Aucho, alicheza mtu mmoja anaitwa Shua Boy Abubakar Saru. Yaani jamaa anatisha. Yaani kwa kesho mimi Shua Boy nitamweka benchi. Namba Aucho atacheza mtu mmoja anaitwa Mudathir Yahya.
Ndio.
Yaani yule mtu ni mapofu ya mbwa. Yaani kama Ndio. Yaani kwa kikosi hiki hapa. Golikipa Diarra. Namba 2 Kibwana Shomari. Sasa kesho anacheza Romarisa. Namba 4 kesho anacheza Captain Nando Mwamnyeto. Namba 5 Dickson Job, beki wa dunia. MVP 2021. Bakari baba. Jamani, mimi simalizi. Katikati kuna mtu.
Sisi tukiwa wanatawi wa Kiwangwa tunachukua ile mchezo wa Kiwangwa si mwepesi sana na si mgumu sana, lakini tumejiandaa kikamilifu. Ikiwezekana kesho Waarabu wale tukawalaze.
Je, wewe ni miongoni mwa washabiki wa wananchi, unaizungumziaje timu ambayo mnaenda kukutana nayo kesho, US Alger kutoka Algeria?
Mimi ni miongoni mwa washabiki naizungumzia timu ambayo tutakutana naye kesho, sio timu ambayo ina kitoto, ni timu ambaye kwa kweli tujipange, sio sema unapokutana na mwenzako usiseme tu mimi lazima nitampiga, lakini kimbinu tunachukulia pale kila siku tumejipanga kikamilifu na tunaomba usiku na mchana kwa game la kesho tushinde.
Tumeona hamasa za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi mbalimbali nchini wakiipa sapoti timu ya Young Africa. Je, unaonaje kombe litakuja Tanzania ama litabaki Algeria?
Kwa kweli tunavyoona sisi, yani kwa kombe linakuja Tanzania.
Kombe linakuja Tanzania.
Yes.
Je, kesho kwa maono yako unaitabiria timu yako mtashinda magoli mangapi?
Kesho natabiria kwa timu yangu kesho tutashinda bao 3.
Hussein Ramadhani Miraji Mkuki. Timu yangu mimi nashangilia wekundu wa Msimbazi Simba. Fainali ya kesho baba nyepesi sana. Ningependa sana kushangilia Yanga lakini midomo mingi sana Yanga. Kesho Yanga akufa mbili kavu. Yaani Yanga kashinda kesho kwake sare.
Tumeona viongozi mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania ambao wanaisapoti Young Africa na viongozi wengine na mashabiki wengine, baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba. Je, wewe kwa nini hauisapoti watani wako wa jadi?
Itakuwa ngumu sana kwa support. Kwa sababu mitaani huku unaona mengi, sisi tumefika fainali. Usingizi hatupati. Tumefika fainali, nyewe mmeishia sijui nusu robo. Sasa sisi tunasema hivi, mwanaume akifana ukimwi, mwanamke naye anakufa tu.
Hauoni fahari Yanga ikichukua kombe la shirikisho barani Afrika likaja hapa Tanzania? Hauoni fahari ikiwa wewe ni shabiki wa Simba ambaye ni Mtanzania? Hauoni fahari kuja kombe hapa Tanzania na unaitakia Yanga mabaya?
Wa kwanza kuleta kombe hapa Tanzania atakuwa Simba tu. Yanga kesho anaenda kufungwa. Wa kwanza atakuwa Simba. Japokuwa Simba yetu mbovu, lakini wa kwanza atakuwa Simba.
Hifadhi maneno, hifadhi maneno pia, hifadhi maneno.
Ndio tunahifadhi hapa mjomba.
Hifadhi maneno, hifadhi maneno pia.
Wa kwanza atakuwa Simba kuleta kombe hapa Tanzania. Kesho Yanga anaenda kupigwa.
Naitwa Elia, nipo Kiwangwa, shabiki wa Simba kindakindaki.
Unazungumziaje mchezo ambao unaenda kuchezwa katika dimba la Benjamin Mkapa hapo tarehe 28 Jumapili majira saa 10 kamili jioni? Mchezo ambao unakutanisha watani wako wa jadi Young Africa dhidi ya USM Alger.
Mtani bwana, kwanza mtani nimpe hongera. Nimpe hongera kwa mchezo anaenda kufanya hiyo kesho saa 10 pale uwanja.
Mimi sio hapo hongera kwa sababu maneno mengi.
Shabiki wa kweli tunaijua Simba vizuri.
Muulize kasomea nini?
Tunatakiwa tumsifie mtani. Mtani kafika
Hatuna ujirani
Wewe unajua Simba wewe?
mbali, kwa inabidi asifiwe.
sie. Hatuna ujirani
Unajua Simba wewe?
Ape hongera yake.
Hajui Simba huyo.
sie.
Asante sana.
Akapigwa vile vile hapo na kule akaenda akapigika vile vile, wakatoka kwenye fainali. Wakaze ili wasije wakaibisha timu yetu ya nchi yetu ya Tanzania kama walivyoaibisha mwanzo.
Pigeni makofi basi.
Yes, kwa majina naitwa Abubakari Omari Juma, ni katibu wa tawi la Yanga Kiwangwa. Kifupi niseme kwamba kwanza maandalizi tumeyafanya vizuri. Tunajiamini kwa timu yetu, kwa kikosi tulichokuwa nacho, kwa sababu kwa Mwarabu si mara ya kwanza kucheza naye. Tushacheza na Mwarabu kwao, tushacheza na Mwarabu kwetu. Kwa hiyo tuseme kwa upande mmoja ama mwingine tunajiamini kwa mechi hii, na hususan ukizingatia tunacheza kwenye uwanja wa nyumbani na tayari mpaka dakika hii tushapata ilikuwa ni full house. Kwa upande wetu wa Kiwangwa sisi hapa tumejiandaa na mpaka tunapozungumza dakika hii gari letu limeshajaa. Tutaenda kwa hamasa kubwa ukizingatia ikichagizwa na hamasa aliyotoa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaenda tukiwa tuna nguvu na tunajiamini kwa sababu tuko uwanja wa nyumbani na full house tuliyokuwa nayo tunaweza tukaenda tukashinda. Japo Waarabu si watu wa kuwadharau, na wao wana tabia zao fulani wakiwa wanacheza mechi zao za nyumbani. Tumeangalia mechi mbili tatu wakiwa wanacheza ugenini. Tusiende na historia ya kwamba walikuwa wakicheza ugenini hawana matokeo mazuri. Chochote kinaweza kutokea kwa sababu hii ni fainali na mechi walizokuwa wanacheza. Kwa tunaamini pamoja na maandalizi yetu mazuri, lakini bado pia tusibweteke, lakini tunaamini safari hii kombe la shirikisho tutarudi nalo nyumbani.